Unaanza. Kwa hiyo mimi sitegemei kama mtu wa Yanga tena kuitakia mema Simba. Kwa sababu hata nikiitakia mema asubuhi nikiamka na kuja kutokanwa mimi.
Kwenye kumwombea jema Simba kimataifa haumo.
Hiyo kitu hakipo, nitakuwa nimefanya makosa makubwa. Kwa nini ongeonge wakati nina somo ya Al-Masry? Sikashaitoa Simba.
Kashaitoa.
Sikaitoa Simba kombe hili la mdako hili. Ngoja nikuulize swali Chagamba. Kama saba zilikuwa upande wetu, kati ya mimi na yeye nani itakuwa lazimishwe ile mechi ichezwe? Siwezi kusahau kuna Tabora hapa. Yaani usisongea huyu laksha laksha huyu. Kuna Songea hapa, kuna Tabora anakuja. Huyu jamaa kafika robo shirikisho, anakuambia unapoizungumzia Afrika Mashariki Simba ndio timu kubwa. Kafika robo shirikisho. Ushagundua alifika finali anazungumza kauli gani?
Karimu, mimi nataka tuzungumze kitu kimoja.
Chagamba.
Mtani wako Simba ana mechi tarehe 2 na Masiri. Maoni yako?
Mimi maoni yangu kama mwana Yanga Afrika, kwa sababu kwanza nataka nikwambie Simba alishatangaza ubaya tangu msimu unaanza. Kwa hiyo mimi sitegemei kama mtu wa Yanga tena kuitakia mema Simba. Kwa sababu hata nikiitakia mema asubuhi nikiamka na kuja kutokanwa mimi. Mimi yote kwa yote swaumu yangu hii Mwenyezi Mungu kama anaipokea vizuri, Simba atoke tu, aishie hapo hapo tu, kwa sababu naamini kuna watu watakwenda kwa walemavu, kwa sababu hawa kuna wengine hawajai kuona Simba ikifika nusu. Yaani nusu yao wanaionea kupitia FA au Federation Cup.
Yaani
Haya mashindano ya kimataifa hajai kuiona Simba ikifika nusu. Kwa hiyo nafikiri Simba wengi sasa hivi wengi ni bodaboda. Wataumia miguu, itatokea ajali kubwa sana. Kwa sababu kwao itakuwa kama surprise wao kwenda nusu finali.
Kwamba ikifika nusu finali.
Ikifika nusu Chagamba kuna watu tutawapoteza hapa. Kwa sababu kwao wataona da hapa tulipofika mbona pakubwa hatujai kufika, tumeshia kumuona Yanga tu Afrika. Kwa hiyo kwa nini waipate furaha furaha baadaye je kwao mateso? Waishie tu hapo hapo kwenye sehemu yao ya maisha ambayo wamezoea kuishi.
Yaani kwa nini hutaki kuwaombea mema wakapita?
Si ubaya ubwela. Unaelewa maana ubaya ubwela?
Wa kwao sio kwetu.
Mimi Mluguru ujue. Mimi Mluguru, Mzalamo, Mzalamo ndo Mkwele. Ubaya ubwela unajulikana maana yake. Kwa sababu hata hili linaendelea kwenye bodi ya ligi, hii ni ubaya ubwela ule ule tu. Umeelewa vizuri?
Aliyefanyiwa sana nani hapa?
Alifanywa si bodi ya ligi? Bodi ya ligi si kama kufukua makaburi? Kwamba oh Yanga si hivi na hivi. Mimi sasa sitaki mambo hayo, mimi sitaki busara, mimi nataka kanuni. Kwamba huko kote tulifanya makosa. Kama Karia mwenyewe anakiri kwamba alitubeba, alifanya makosa naye kama kiongozi. Umeelewa? Sasa sisi sasa hivi hatutaki, kwa sababu leo tutalikubali busara. Tutakaa miaka miwili mitatu atakuwa manyanyaso kwetu hapa. 2025 Yanga alibebwa hivi hivi, ndo hatutaki sisi. Kanuni ifuate ili miaka inokuja ijulikane tu vizuri kwamba Yanga alikosea mwaka 2025 kashushwa daraja. Watu wanaishi hivyo.
Wewe kwenye kumwombea jema Simba kimataifa haumo.
Hiyo kitu hakipo, nitakuwa nimefanya makosa makubwa. Kwa nini ongeonge wakati nina somo yangu bwana?
Utakuwa umefanya makosa.
Nitakuwa nimefanya makosa makubwa kwa sababu Mungu hujua anaona kila kitu. Anaona dhamira yako, anaona nia yako. Nia yangu mimi Simba tapa kufika robo basi tu, kwa sababu inawezekana wao dua zao kubwa.
Kwa sababu wewe sio kiongozi wao.
Kwa sababu mimi sio kiongozi. Sasa wewe unafikaje robo huku unakimbia mechi kucheza? Wewe wa saba Afrika unamkimbia mtu wa 100 Afrika.
Karimu.
Nikupe za chini chini hizi.
Niambie.
Tanzania juzi imefanya mazoezi wapi huko Morocco?
Kwani imekuwaje?
Walifanya uwanja gani mazoezi?
Sijajua.
Mafi yao. Mazoezi hawajafanya. Wamwambia kagueni uwanja mtoke, pigeni pigeni picha tu hapa. Mazoezi walifanya wapi Tanzania? Wao bodi ya ligi si wataalamu na TFF wa kujua kanuni. Si wangebeba timu yao warudi hapa.
Wangeibeba wakageuza.
Si warudi, wao wanajua kusimamia kanuni kwamba usipofanya mazoezi mechi uchezi. Mbona hajabeba timu yao warudi? Ndio maana akamwambia hapa watufanyia kusudi.
Lakini hamjafanyiwa fujo.
Wanatufanyia kusudi.
Hamjafanyiwa fujo lakini kule.
Kwa nini wasicheze mpira?
Hamjafanyiwa fujo.
Wangecheza kama hawa. Hasa tuliwaambia msingie na watu wenu. Baada ya kulazimisha si ndio wamepigika? Kwa nao wala angelazimisha afanye mazoezi afu angeona balaa lake.
Karimu, neno lako la mwisho kwa wana Simba na wana Yanga vile vile.
Mimi neno langu la mwisho kwa watu wa Simba wasubirie maumivu tu. Nafikiri maumivu yao kamili tarehe 9. Hii tarehe 8 hii inapigwa tarehe 2 wanacheza huko na Nilu Al-Masry. Tarehe ngapi hapa? Tarehe 9 wanarudi. Alafu Al-Masry sikashaitoa Simba.
Kashaitoa.
Sikaitoa Simba kombe hili la mdako hili.
Kombe la mdako.
Sasa kombe la mdako hivi.
Lakini wewe ulifika finali wewe.
Sasa ndio maana siizungumzii. Yaani hivi mimi wa kunyanyasika mimi. Hivi ushaona mimi naizungumzia shirikisho. Nikisema naizungumzia mimi si ndo top hapa Tanzania. Huyu jamaa kafika robo shirikisho, anakuambia unapoizungumzia Afrika Mashariki Simba ndo timu kubwa. Kafika robo shirikisho. Ushagundua alifika finali anazungumza kauli gani?
Ndio maana uzungumzie.
Sizungumzi kwa sababu mimi najua kila anachokifanya kwenye shirikisho ni marudio. Na ndio maana nimekwambia mimi namuombea Mungu huyo atoke ili kuepusha shari. Atakuwa alemavu mzee.
Yaani kama
Unaona sasa hivi baadaye unaweza kuona mtu anakuja na gongo hapa. Ukimuuliza vipi mechi ya Simba hii? Nimevunjwa mguu.
ameingia nusu finali.
Nusu timu yenyewe anacheza nayo Al-Masry.
Bwana Karimu yeye anasema kwamba mechi ya Simba dhidi ya Al-Masry hawezi akaweka kitu kingine tofauti kwa sababu kwanza anasaumu, lakini hawezi akaahidi kitu ambacho sio dhamira yake. Hata hapa alipofika Simba hakutamani wafike kwa sababu makelele ni mengi.
Mimi nakwambia kelele ni nyingi. Alafu sasa mimi kitu ambacho watu wa Simba wananishangaza, yani wao wanaamini kila kinachofanyika kwao ni marudio. Lakini sasa hivi kuwauliza watu wa Simba wanavyoisubiri hiyo Simba kufika nusu, utasema si ndio ametuambia finali wamecheza sijui mwaka 93 sijui 90 ngapi. Umeelewa vizuri. Wakaja sijui akacheza klabu bingwa nusu finali mwaka 80 sijui 84, lakini leo wanavyoisubiri nusu shirikisho. Chagamba, ukiwaona tu yani unaona kabisa kuna balaa litatokea kama watafika nusu. Lakini yote kwa yote namuomba Mungu atoke tu, wasiende hata huko wanapotakiwa kwenda, kwa sababu itakuwa matatizo makubwa.
Yaani bora watoke.
Bora atoke. Nikija kwenye upande wa Yanga, sisi mzee moto juu ya moto tu, mechi hakuna. Yaani mechi hakuna sisi. Kuna mtu anakuja tarehe 2 huyo.
Tarehe 2.
Tarehe 1 sijui tarehe 2, tarehe 1 eh.
Nani huyo?
Kuna mtu anakuja Tabora.
Nani? Ah, ndugu yenu.
Umesahau? Mimi sijasahau, nshago nshanga tu nyoka. Siwezi kusahau kuna Tabora hapa. Yaani usisongea huyu laksha laksha huyu. Kuna Songea hapa, kuna Tabora anakuja. Na nikishatoaga mkwala kama huo tu, wasije wakaingia mitini hapa. Maana kuna mtu tulimpa mikwala hapa 7, 8, katafuta sababu hapa pa kutokea.
Akachomoka.
Kachomoka.
Lakini wao wanasema zilikuwa 7 upande wenu.
Umeelewa vizuri? Sasa ngoja nikuulize swali Chagamba. Kama 7 zilikuwa upande wetu, kati ya mimi na yeye nani itakuwa lazimishwe ile mechi ichezwe?
Wewe ndio lazimisha.
Yeye alazimishe acheze. Yaani mimi ndio nitakuwa nikimbie. Wewe si ushachungulia ushaona Yanga unamtia 7? Si ndio? Hivi sababu kama ile ya juzi na wewe unaona kabisa 7 zipo. Si unaingia hata kwa helikopta hapa. Nikamtia mtu 7 mimi. Lakini yeye kama juzi namsikia Mediale anaongopea umma. Anaongea oh pale tuliingia sijui na watu wafupi, tuliingia na mbuzi kwenye BM, afu bodi ya ligi wanatafuta ushahidi. Hivi kweli hii bodi ya ligi kweli na wapelelezi kweli wanatusumbua tu. Mtu kama yule Mediale anakiri kabisa kwenye basi kapakiza watu wafupi, kapakiza mbuzi kwenye BM hadi basi kalitaja. Alafu bodi ya ligi wanakuambia wanachunguza kwa nini zile vurugu zilitokea. Hivi kweli unaona hapa kuna maigizo tu yanaendelea.
Akokokali alikuwa sahihi kumbe. Kwa maigizo yenu.
Yaani ndio maana nakwambia na maigizo yanatuletea. Kwa sababu gani mtu kama Ahmed Ally anakiri kabisa juzi kwamba tuliletwa watu wafupi, tuliingiza siji mbuzi kwenye BM, watu wameingia mchecheto, hatuchezi hatuchezi. Sasa mimi najiuliza, naangalia ile clip. Hivi kati ya Simba na Yanga alosema ile mechi hachezi nani? Saa 8 usiku Simba ndo akatoa barua mechi sichezi. Ahmed Ally anaongopea wenzie juzi hapo amejazana. Ndio maana nakwambia Simba kikundi cha one wachache walivyokuwa wanashangilia, Yanga katukimbia. Yale anashindwa kuelewa kwamba Simba yeye ndo mtu wa kwanza kusema ile mechi hachezi. Juzi Ahmed Ally anawaambia katukimbia Yanga Afrika. Yanga Afrika anasema hatuchezi hatuchezi. Chagamba, hivi hawa vijana kweli unawapeleka wapi? Wana kitu cha juzi tu wanakisahau. Almost sasa hivi wiki ya pili wamesahau. Watakumbuka mambo ya 93 kama walicheza finali.
Umemaliza Karimu?
Mimi nimemaliza Chagamba, ila bado nahitaji kabisa kusubiri majibu ya leo kwa sababu hakuna tofauti na mechi kuto kuwepo.
Ila bado.
Yaani leo watu wanakaa hapa, wanakaa tu wanasubiria kwamba hicho kikao waziri ataamua nini. Huko hakuna majibu. Yaani majibu ya huko TFF ife, mechi ichezwe au mechi ichezwe basi viongozi wa Yanga pale wote wanaondoka wale. Yaani mechi hiyo ikichezwa hiyo tarehe yao itakayopangwa, ujue timu inaenda bila viongozi.
Viongozi hawataenda uwanjani.
Sasa unaenda viongozi, sisi ndio wanachama tumekutuma. Na sisi wanachama tumekwambia mechi hamna. Au wewe jemedali wa kwenda kujibu mechi ipo unaotoa wapi? Basi wewe sio kiongozi tuliokuweka, kumbe kuna viongozi wengine wamefichwa.
Hapa kuna mtu kashika nyaya mbili za umeme.
Kazi anayo engineer kama namuona. Kule anaambiwa peleka timu huko kwa walomchagua timu hakuna.
Huku watu hawamuelewi.
Sasa ana majibu pande mbili. Alomwambia mechi timu apeleke na huko sisi tulomwambia timu tusipeleke. Akifanya anavyotaka yeye mwakani kwani mbali.
Mnampangua mtu.
Yanga imwangalagi mtu usoni bwana.
Wewe.
Kama alitoka Manchi asubuhi bwana.
Itakuwa huyu jioni.
Atatoka jioni kwa sababu moja ya vitu ambavyo anatukela na ataenda kutukela akija kutangazia umma mechi ipo. Kwanza sija atatangazia wapi? Anaona ataweka kwenye simu tu. Mechi ipo basi aloweka hajulikani.
Weka ajulikane.
Hajulikani.
Bwana Karim, mimi nasubiri nione dabi.
Hamna dabi. Chagamba usipoteze muda. Wewe jiandae sikukuu utakulaje sikukuu ya Idi. Ukimaliza Idi waangalie Simba Sport watatokaje robo finali. Ukimaliza hapo wasubiria Yanga aone kombe lake atalipokea vipi na Prison hapo. Basi hivyo ndio vitu muhimu katika mwaka huu. Ukimaliza hivyo mwaka umekwisha. Tuangalie 2026.
Nimeambiwa kwamba nisubiri kuona Simba anatolewaje robo finali. Na nani mwingine amesema nimfuatilie?
Fuatilia Yanga Afrika tu.
Yanga Afrika anachukuaje kombe dhidi ya Prison?
Umwangalie anachukuaje kombe lake zaidi ya Prison, kingine subiria Idi na Pasaka umalize shughuli.
Nisubiri hili na Pasaka, mwaka umeisha huo.
Mwaka umeisha tena, hamna tukio kubwa.
Matukio makubwa yote.
Matukio makubwa ndo hayo tu katika mwaka.
Hayo ndio matukio makubwa katika mwaka, na kama yupo anaibisha basi tukutane kwenye comment hapo chini. Kuna tukio lolote kubwa tena katika mwaka? Bwana Jean Charles hatari.
Kafanyeje katika mpira?
Namba zinaondoka tu.
Si upo Bunju, wachezaji hatari sababu kwenye timu zao za taifa sasa.
Sasa taifa anatokea kule.
Taifa gani analotokea?
Mbona Ikangalombo yuko vizuri na hajaitwa?
Ikangalombo. Ikangalombo hajawa sawa. Ikangalombo ndo kwanza mechi ya pili.
Ndio kwanza ya pili.
Si mechi ya juzi ya pili ambayo imeisha dakika 56 tu.
Alafu nasikia nye mmeanza kumpambanisha na Mpanzu. Ni wewe au nani? Nimesikia huku.
Kwanza yani kwamba watu wanapomzungumzia Ikangalombo na Mpanzu wana mashiko Chagamba na wanatakiwa waelewe kwa sababu gani? Yaani sisi na Simba Sport msimu huu tumesajili wachezaji kama wanne ambao wametoka timu moja. Unapomzungumzia Ikangalombo, unapoizungumzia ile timu ambayo aliotoka Ikangalombo ndio timu ambayo alikuwepo Mpanzu.
Mpanzu.
Unapomzungumzia Isaka Boka Boka, Mede Mede, unakuja kumzungumzia mchezaji wao Valentino Nouma, ambao kwenye hizo timu wote walikuwa wanacheza tubadilishane.
Valentine Nouma. Ndio. Tubadilishane.
Tukifuata takwimu za kule na data za kule, hawa watu ambao tumewachukua sisi ndio waliocheza mechi nyingi first 11. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sasa sisi tunapokuja hapa Tanzania, tunapozungumza kwamba hawa watu hawa ni bora, kwamba hatuzungumzi, tunazungumza na data kutoka kule. Na hapa tunapokuja hapa ardhi ya Tanzania, tunapomzungumzia bwana Mede Mede, mpaka sasa hivi almost mechi zote za Yanga amecheza isipokuwa akiwa majeruhi. Tunapokuja kumzungumzia Valentino Nouma kwamba tunaamini hachezi Simba Sport kwa sababu ya ubora. Kwa hiyo yale yaliyotokea Kongo yamejirudia tena hapa. Tukija kwa Ikangalombo, Ikangalombo mchezo wake wa kwanza anacheza kwa ligi kuu, amecheza vizuri, hakutoa assist wala hakufunga. Mchezo wa pili anacheza mechi ya kirafiki, amepata matokeo, amefunga goli muhimu, umeelewa vizuri. Mchezo kwa bahati mbaya nzuri ukaisha dakika 55. Ukija kwa Elia Mpanzu, mchezo wa 7, wa 8, wa 10 ndo anafunga. Kwa sisi tunapozungumza kwamba huyu mtu ana mashiko, tuna mashiko kweli, kwa sababu Ikangalombo mechi mbili tayari ana goli moja. Watakwambia kuna mchezo wa kirafiki hapa. Lakini mchezo huu wa kwanza wa ligi amecheza dakika 20. Dakika 20 ambazo amezicheza, hakuna mwana Yanga ambaye ametoka amesema pale hakuna mchezaji. Umeelewa vizuri? Kama wao Simba Sport kwa Mpanzu waliamini mpaka anakwenda kupata goli, kwa sababu Mpanzu naamini data zake wa Simba wa Sport wasingezipata mapema data za Mpanzu. Na alivyokuja kwenye ligi ya Tanzania, haina mpira ambao alikuwa anacheza. Simba kilichowabeba kwa Mpanzu ni kumpa moyo, kwa sababu anajua alipotoka alikuwa mzuri. Na ndio maana hata alivyochukua muda kuto kufunga, kuto kutoa assist, Simba alikuwa hana pressure, waliamini atalikava. Sisi unanielewa vizuri, atalikava. Mimi kwanza ninachoamini sasa hivi Tanzania mpira tunajua. Hatukurupuki. Yaani hawa watu wa Simba wangekuwa hawajui mpira basi ule Mpanzu angekuwa ashamtoa mchezoni muda. Kwa sababu Mpanzu kaja hapa ka struggle kupata namba kwenye mpira. Namba kapata kwenye mchezo wa 8 mpaka wa 9, umeelewa vizuri. Kwa hiyo sasa hivi wanafurahia matunda ya uvumilivu wao watu wa Simba, ambao uvumilivu huo sisi watu wa Yanga tushauzoea. Sisi alikuja mtu hapa alitikisa usajili wa Tanzania, Stefano Ki Azizi. Leo star Tanzania, kila mtu anapozungumza anamzungumzia Stefano. Simba wanamzungumzia Stefano, Yanga Afrika wanamzungumzia Stefano. Kwa uvumilivu wetu sisi watu wa Yanga tuliamini kabisa kwamba Stefano anajua hizi ni changamoto tu za mpira. Yote hiyo nini? Alipotoka tumemuona. Na hii ni ujumbe kwa viongozi wa Simba na Yanga. Chukueni mchezaji ambaye mashabiki wanamuona, hata akifika hapa chochote kitakachotokea, nyinyi viongozi kwenye lawama mnatolewa zile za upigaji kwamba mchezaji watu wamemuona. Kwa hiyo unapomzungumzia Ikangalombo, Ikangalombo sisi tumepata habari zake kwamba yule jamaa ni moto, na ndio maana hata haya anayoyapitia sisi tunakuwa wavumilivu, kwa sababu Watanzania wengi wanaamini mchezaji akipata mechi afunge, ndio Watanzania wanavyoamini. Of course kibaya zaidi kinakuja huyu mchezaji akiwa hajaonekana, bwana Chagamba, viongozi utapata shida kuwaelewesha wachambuzi, itabidi utumie nguvu.
Itabidi utumie nguvu kubwa.
Itabidi sasa baada ya kuposti vitu ambavyo vilivyokuwa Yanga utatupostia vitu vya Kongo, ndio shida atakayekutana nao viongozi. Lakini mchezaji watu wakimuona hawaumizi kichwa, na ndio maana Simba sasa hivi wanapowazungumzia wachezaji wao wa Simba wanasikia raha, kwa sababu huku walipotoka wamewaona, kwa wanaamini hapa changamoto za kibongo hizi wanapitia, baadaye watalikava. Ndicho hicho Simba walichokipitia. Sasa hivi hao wanafurahia matunda yao. Lakini leo hii ukija Yanga Afrika sasa hizi unaona kila mtu anamzungumzia Soa. Ngoja aje Yanga.
Itakuwaje bwana?
Akija Yanga utasikia hivi Yanga amekosa mchezaji wa kusajili kote, amemsajili Soa. Unajua mimi leo inaniuma hata wanavyomzungumzia Dube. Hivi kuna mtu asijua Dube hatari hapa? Lakini kwa sababu kaja Yanga, unaomba Yanga kweli mahitaji yake sio Dube. I make sense Chagamba. Hakuna asiyejua Dube ni mshambuliaji hatari hapa Tanzania. Hizi alizokuwa anazipitia mwanzo ni changamoto. Sasa hivi si hao bwana tunakula matunda. Kenda pale ukiangalia juu Dube atoki. Assist yeye, magoli yeye.
Unamjadili vipi Dube sasa hivi? Ana goli la penati.
Ana goli la penalti.
Ana enjoy maisha, yuko Zimbabwe juzi karudi. Anaangalia Yanga kesho kutwa. Tunakula raha tu, uvumilivu ule kwenye mpira kwamba mchezaji sio chumvi ukiweka tu ikolee. Vumilia kwenye mpira utakula matunda, ndio sisi tunachokifanya. Sasa hivi wanamzungumzia vibaya Ikangalombo. Huyu huyu Ikangalombo kuna mechi itakuja kuchezwa hapa, watoto kwa hawaleti timu.
Hey, Ikangalombo huyu.
Huyu huyu mimi si ndo nakwambia sisi si ndo Yanga. Na sisi ndo wavumilivu. Unajua sisi unapozungumza mabingwa wavumilivu sisi ujue.
Ah, wenyewe.
Sisi wavumilivu kwenye swala la haki, wavumilivu. Ila kwenye swala ambao unaona unatupitisha pitisha kona kona. Wewe Chagamba, si huyu si engineer. Wote tunampiga makofi na watu wa Yanga hapa ukitaja engineer tu ukisema kakosa kafanya vibaya engineer.
Wanageuka wote.
Unajua unaondoka.
Ndio.
Yaani unaondoka yeye. Sasa ngoja apeleke timu hapo tarehe itakapopangwa.
Mimi naamini kile ambacho anakizungumza Karimu, kauli yake ya mwisho mimi nakubaliana nayo. Karimu, mimi niko na wewe kwenye hilo.
Mimi vigezo, unajua kila kitu kinaenda kwa data mzee. Hapa alitoka Manji hapa. Hivi hata watu wa Simba kuna mtu alikuwa anamuogopa kama Manji. Manji ilifikia hatua akataka kuinunua hadi Simba.
Aiwekewe ngabia
Aiyo Yanga B. Manji yule pale balaa alilofanya. Umeelewa vizuri? Aliondokaje?
asubuhi.
Na msi engineer kwa sababu yeye hana hela, yupo mwenye hela. Yeye msimamizi, aendelee kusimamia. Unajua kazi ya usimamizi, wewe simamia. Usijitie upana huo kama mfuko wa shati. Wewe simamia kanuni, wasikilize waliokuweka juu wanataka nini. Kama umeitwa kwenye vikao vya siri, umeitwa vikao vya faragha, wewe wape jibu moja tu. Bana, nitawaitishia mkutano, mje muongee nao nyinyi wenyewe.
Umemaliza eh?
Nimemaliza.
Utaitwa mkutano wakazungumze wao kwa wao. Mimi nimemaliza pia na Karim baba mwenye nyumba.